Wametoa rai hiyo mara baada ya kupokea msaada wa mahindi kilo zaidi ya 1800 kutoka kwa uongozi wa kanisa la Methodisti Huru Tanzania FMCT katika viwanja vya Flamingo, kata ya Buseresere, wilayani Chato.
Kwa upande wetu hatuna nguvu ya kuweza kufanya kibarua cha kuweza kutusaidia. Wakati mwingine mlo tunakula mara moja na saa nyingine tunaweza kulala njaa kwa kutokupata chakula.
Kwa hali kama hii tuliopata msaada, na ningeomba zaidi hata mashirika mengine yawe na moyo wa kutusaidia sisi ambao wakati mwingine hatujiwezi.
Aidha, kwa upande wake Bi Leticia Mchere amepongeza hatua hiyo na kuwaomba watu wengine kuendelea kuwasaidia, kwani bado wanakabiliana na changamoto nyingi, hususan watu wenye ulemavu wanawake.
Kwa kweli huu msaada nimeupokea kwa furaha sana, maana katika hali yangu nilionayo si nzuri sana. Tunaomba na sisi watu waangalie kama walemavu, maana ninaangalia mambo mengi, kuna nani hii, kuna hii TASAF wanachukua watu wa miguu zao kabisa, lakini sisi walemavu kabisa ambaye inayetulenga, lakini bado hatujaiona kabisa. Tangu utoke huo mtindo bado mimi sijapokea hata siku moja.
Akikabidhi msaada huo, mwangalizi wa kanisa la Methodisti Huru Tanzania jimbo la Geita, Mchungaji Conrad Bitoi amesema makundi ya watu wenye ulemavu yanaonekana kusahaulika na kuiomba jamii kuachana na tabia ya kuwanyanyapaa, kwani hata wao wanastahili kupata haki sawa na watu wengine.
Kilichonisukuma sana sana ni kuchukulia kwamba mimi mwenyewe wakati napokutana na hii jamii ya walemavu ninafika mbali sana. Najua kuna wale wazaliwa hivyo, lakini kuna wengine ambao nilishuhudia tuliishi nao mwanzoni wakiwa wazima kama mimi nilivyo, lakini katokea amepata ajali. Nina mifano zaidi ya moja, akaingia kwenye kundi la ulemavu. Kwa hiyo hilo limenisukuma nikajikuta kujua kwamba kumbe ulemavu si wa watu tofauti, lakini karibu kila mmoja ni mlemavu.
Asante Yesu. Kutoka Geita, naitwa Renatus Masuguliko, Star TV.